Crazy Rocket now available on PMBet.
Lakini sisi tunakwenda kwenye hiyo game kesho kwenda kuwaonyesha kitu gani ambacho tumekiandaa, na wahakikishia wadau wa mpira wa Kinondoni, wadau wa mpira wa Dar es Salaam, kesho ni siku ya kuja kufly. Uzuri katika mchezo wa kesho, viingilio ni rafiki kabisa, 3,000 kwa wale ambao watakaa mzunguko na VIP itakuwa shilingi 5,000 kwa kiasi cha kawaida sana. Unajua sisi timu za serikali kazi yetu ni kutoa burudani kwa wapenda mpira, sio ku make profit. Hatuweki viingilio vikubwa kwa ajili ya kuwaumiza watu, tunaweka viingilio ambavyo mtu yeyote anaweza kuja kuangalia mpira na hata ata enjoy kuja kuangalia mpira. Kwa hiyo yote kwa yote, karibu sana Dar es Salaam Masanza, karibu sana kwenye mchezo wa kisasa.
Nimeshatoa jezi za mashabiki.
Jezi Jezi zipo.
Bana, asante sana ndugu yangu. Tupo Dar es Salaam, tuna kazi moja tu, kutafuta ushindi dhidi ya KMC. Hatuna kazi nyingine ambayo imetuleta hapa, na katika timu ambazo sio tishio hata kidogo kwa Singida ni KMC.
Sasa.
Yaani haijawahi kuwa timu ambayo tuna wasiwasi nayo tunapocheza.
Sasa.
Kwa rekodi yangu sidhani kama mimi na wewe Chukuchuku tumeshakutana ukanifunga.
Nikujibu au?
Hakuna. Kwa hiyo hutaki kujibu.
Sitaki kukujibu.
Kwa hiyo tunaimudu KMC, lakini tunawaheshimu kwa sababu ni mchezo wa ligi kuu na walimu wameshazungumza hapa na wachezaji kwamba maandalizi yakoje kwa niaba ya timu kwa ujumla. Maandalizi yameenda vizuri na jana tumetumia uwanja wa KMC kujiandaa. Leo tutautumia tena kwa mara ya mwisho, kwa hiyo tutauzoea. Na kule Singida uwanja wetu ni kama KMC ule ambao tunautengeneza, ambao hatujautambulisha bado.
Ule ambao watu hawaujui.
Kwa hiyo si wageni wa uwanja kama huu wa KMC. Lakini yote ya yote mimi naweka akiba ya maneno. Kesho sio mbali. Saa 10 jioni tutakuwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC. Singida Black Stars inajitetea yenyewe kwa aina ya usajili ambao tumeufanya, kwa aina ya mipango ambayo tuko nayo, ni timu ambayo inajieleza yenyewe, haihitaji propaganda. Kwa kesho saa 10 jioni siko hapa kukufanyia promo ndugu yangu. Hiyo promo utaifanya mwenyewe.
Sawa sawa.
Lakini kubwa ni wakaribishe mashabiki wa Singida ambao wako Dar es Salaam. Tunafahamu watu wengi wanaifuatilia timu yetu kupitia televisheni. Kesho ni fursa kwa wakazi wa Dar es Salaam kufika kujionea mchezo huu live. Kuna watu wana hamu ya kumuona Jonathan Sowah live. Wamemuona juzi kwenye mechi ya Kagera ametupia na akashangilia kama kangaroo.
Anapiga video call.
Akashangilia kama kangaroo, mwache baby. Kwa hiyo kesho watamuona Jonathan Sowah, watamuona Sejipo Kuu, watamuona Morris Chuku. Muona mpaka raha kutaja wachezaji. Wewe kwenu maarufu wewe tu. Kwa kesho ni fursa kwa mashabiki ambao wako Dar es Salaam kuja kuiona timu yao ya Singida Black Stars.
Nitakutajia hapa vyuma.
Tunawakaribisha sana.
Shamaliza.
Tumemaliza.
Shamaliza kabisa.
Tuna mambo mengi.
Mimi kama nilivyosema awali, wadau wa mpira wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wilaya ya Kinondoni, kesho ni siku ya kisasi, ni mchezo wa kisasi. Singida walitufunga katika mchezo wa kwanza 2-1 pale nyumbani kwao. Kesho hatuna kitu chochote ambacho tunaenda kufanya zaidi ya kupambania kupata alama tatu dhidi ya Singida. Uzuri juzi tumeangalia mechi yao dhidi ya Kagera Sugar nadhani wame draw 2-2 na mlipata penalti moja nzuri sana.
Mtego Mtego Sana.
Moja ya penalti nzuri ambayo zimewahi kuziona.
Huwezi kumgusa Bada katika eneo hatari kama lile afu refa akuache. Tena refa kama kanuni zingekuwa zinaruhusu alitakiwa mpige na kibao.
Moja ya penalti nzuri.
Huwezi kumgusa mchezaji kama Bada katika eneo kama lile. Wachezaji wakubwa wanalindwa kaka.
Basi mimi sina maneno mengi.
Wagusigusi tu ovyo, anatakiwa acheze Champions League, anatakiwa acheze Champions League msimu ujao.
Masanza, sikiliza, mimi sina maneno mengi kwako. Tukutane kesho saa 10. Baada ya mpaka jioni saa 12 Watanzania watakuwa wanajua nini kimetokea, lakini mimi nakuhakikishia wewe utoke KMC.
Ahadi yangu KMC wakitufunga namtoa Dina na nampeleka Serena Hotel. Kwa sababu tuna mahusiano mazuri Singida Black Stars na Serena. Kwa hiyo ukitufunga kesho au ukipata sare, tutawaita waandishi wa habari kwenye Dina pale Serena.
Sawa.
Na nitakulipia chumba Cha kulala.
Cha kulala. Na mimi nakwambia, sikiliza sasa, na mimi nakwambia kama ikitokea mmetufunga kesho, kesho kiko ambacho umekisema mimi nitakilipa.
Na tutakupa na kifungashio. Bwana, mmesikia ahadi hiyo? Msikate hiyo.
Wekeni vizuri, wekeni vizuri risiti hizo. Nashukuru sana.
Bwana, asante.